Nyinyi wanahabari kama mnavyofahamu ni watu muhimu sana, na sisi jeshi la polisi pia kwenu inawezekana tukawa ni watu muhimu kwenu. Kwa hiyo kikubwa hapa sasa ni kuja kukaa na kushauriana na kujadiliana ili tuweze kutengeneza kitu kimoja ambacho kinaita ushirikiano. Ushirikiano katika shughuli nzima za uchaguzi huu wa serikali za mitaa ambao tunaenda kuanza hivi karibuni na unaweza kufanyika hivi, utafanyika hivi karibuni tarehe 27 mwezi wa 11, kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba hizi habari ambazo zinafanywa ama zinazotokea kipindi hiki, nyinyi wanahabari mnazipata na mnawajulisha wananchi, kwa sababu si wananchi wote ambao wanaweza kufika kwenye sehemu ya kampeni. Kwa hiyo kupitia kwenu mtaelezea yale ambayo kila chama kimenadi kupitia mgombea wake, ili aliyeko mbali na eneo la kampeni aweze kujua nini kinachoendelea. Na baada ya hapo tuamini kabisa kwamba mtawapelekea wengine na hata nje ya mkoa, kwa sababu si wote ambao wana vyombo kama hivi. Kuna mikoa mingine wanahabari wachache. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa kupitia Mbeya hii na waandishi mlioko hapa mnaweza mkahabarisha hata watu wengine wa mkoa mwingine wakaelewa nini kinachoendelea. Kwa hiyo dhumuni kubwa ni kuwaomba kushirikiana na jeshi la polisi kama nilivyosema katika shughuli za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ajili ya kuwahabarisha wananchi wa mkoa wa Mbeya na maeneo mengine ya mkoa, na kuhakikisha kwamba mambo ambayo sasa mnatakiwa kuyazingatia ili nyinyi muweze kuwa salama ni kama haya ambayo nitaeleza. Sisi waandishi na polisi, sisi ni primary, ni secondary actor. Kwa hiyo waandishi ni secondary actor na tume ndo primary actor. Kwa hiyo tume, kama utapata nafasi ya kwenda kumhoji akakupa kile ambacho kinatakiwa, naamini kabisa kwamba utaandika vizuri. Lakini kama utaandika nje na yale ambayo tume imepanga, kwa vyote naamini utakwenda kinyume na mwisho wa siku tume nayo itashindwa kukuelewa. Kwa hiyo niombe kamwe msiwe watoaji wa taarifa ya tume kama hujaweza kumhoji, kwa sababu unaweza ukawa hujapitia na taratibu na kanuni zilizotolewa. Kwa hiyo mnapoandika taarifa zenu mzingatie weledi wa uandishi na taaluma zenu ambazo mmepata. Taarifa zenu ziwe za kuzingatia kanuni na miongozo ya uandishi wa habari. Na endapo tutayazingatia haya ambayo nimeyasema kwa uchache na tukajiepusha na swala zima la uchochezi. Sasa kwa vile uandishi wa habari ni taaluma, hivyo mnatakiwa kuiheshimisha hii taaluma na sio kuandika tu taarifa na kuipeleka kwa umma au kwa wananchi, jambo ambalo litapelekea umma kwanza kukosa imani na chombo chako au gazeti lako, na mwisho wa siku sasa kama public trust ikishashuka kwako wewe mwandishi au chombo chako, public trust ikishuka, sidhani kama itakuwa ni jambo jema. Kwa hiyo hilo jambo linaweza likakufanya aidha uingie matatani kwa upotoshaji, na mwisho wa siku tuone sasa pengine wahusika wanaohusika na masuala mazima ya habari wakatamka lolote. Sisi jeshi la polisi tumejipanga kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, wakati huu wa kampeni, yani kabla, wakati huo wa nani wa kampeni, wa kupiga kura na baada ya kutangaza sasa matokeo. Tumejipanga kwa maana kwamba tunategemea tayari kama ni elimu, kama ni maelekezo wananchi wamekwisha yapata pamoja na wagombea. Sisi tunachotegemea ni kuona ni ustaarabu unatumika, kwa sababu uchaguzi kama mnavyojua, wanahabari, uchaguzi sio vita, ni mchakato ambao umeanza. Mnavyojua taratibu zipo, wagombea wamepeleka majina yao, wanaokizi wameingia. Sasa kinachotakiwa pale ni mtu kwenda kushiriki haki yake ya msingi kupiga kura, na baada ya hapo usikilize matokeo yaliyotokea. Kwa hiyo hatutegemei kuona mtu mwingine ambaye kwanza inawezekana hata kupiga kura hajapiga.
Na kama amepiga kura, inawezekana hata hajui wajibu wake. Ndio maana tumesema kuna wajibu wa mpiga kura. Huo umekwisha elezwa mara nyingi kwenye maeneo mbalimbali. Sema sasa, mtu anayesema mwanahabari anataka kupata picha nzuri katika ushirikiano unapokuwa kumetokea vurugu, nikauliza atakaa wapi? Tukasema atakaa kwa mfano mbele ya wale wanaofanya vurugu. Yaani wanakuja huku upande huu, tunaelekea huku, na wewe mwanahabari unakaa hapa mbele, unakuwa unachukua picha, si ndio? Alafu na sisi tuko wapi wakati huo jeshi la polisi? Kwa hiyo ukitaka picha nzuri, kaa kwa jeshi la polisi walipo. Nije kwenye swala lingine la vitambulisho. Najua kila chombo kina kitambulisho chake na wote hapa Mbeya tunafahamiana. Sasa itakuwa ni ajabu sana ukijichanganya huko, sio rahisi kufahamu. Lakini ukianzia kwa polisi pale kwamba leo tunaenda kwenye mkutano, tukakaa wote tunakaa pale, wewe unachukua picha zako na sisi tunaendelea kusikiliza sera, tunasikiliza mtu anavyonadi sera zake. Mkutano umeisha, mnatawanyika. Sasa mkutano umeisha, wanasema tunasukuma gari. Au unasema ngoja na mimi nikae kwenye gari pale ili upige picha vizuri ile gari. Hatutaangalia kwamba wewe ni mwandishi wa habari. Tutakupelekea moto tena, wewe ndio utakupelekea zaidi. Dhana hii ya vyama vya siasa kufanya maandamano, kampeni, na kwamba sisi jeshi la polisi kazi yetu ni ipi? Ndio maana nasema wajibu wetu sisi jeshi la polisi ni kutoa ulinzi kwenye sehemu hiyo ya mkutano huu wa kampeni. Na baada ya hapo, kama alivyokuja huyo mwananchi kuja kusikiliza, ndio anavyotakiwa aondoke, arudi kule nyumbani kwake. Sio tena haya jamani, tukusanyane, hii sera ilikuwa nzuri, haya haya twendeni, hapana. Tunaanza sasa kuimba, hapana. Mbona ulipotoka nyumbani hamkukusanyana? Ndio maana tunasema eneo hili ni muhimu sana watu walielewe. Kama ulivyotoka nyumbani umeambiwa tarehe 23 ni siku ya kampeni ya chama A, nenda kasikilize sera. 23 hiyo hiyo kuna chama B kinafanya sehemu fulani, nenda kasikilize sera. Kwa sababu mwenyewe utachagua, lakini sio kuanza kufanya maandamano au kampeni zingine ambazo sio. Kwa hiyo ndio maana nasema hapo lazima ukutane na chombo cha dola ambacho ni jeshi la polisi. Kuhusiana na hili swala kwamba tunadhibiti badala ya kuweka ulinzi. Tunadhibiti kwa sababu watu wanafanya vitu ambavyo tayari hata kwenye mwongozo na kanuni za uchaguzi wamekwisha elekezwa na wameambiwa. Maana tume imefanya kazi yake na sisi baadhi ya viongozi tumekwisha kutana nao. Ila inafika sehemu wanajitoa fahamu sasa. Aidha kujaribu kuona nguvu ilivyo au anataka tu kupata na yeye kidogo nani sifa fulani kwamba nimeonekana. Na nyewe waandishi lazima mpige picha. Sasa ni vizuri mkapiga picha labda siku moja akiwa anaelekea mahakamani. Sisemei kufika huko, lakini ni vizuri wafuate taratibu, kwa sababu hiyo miongozo wamegawiwa na sisi tumepewa. Kila chama kimepewa miongozo wake na kila mmoja amepewa kanuni na taratibu na sheria zinazoongoza uchaguzi huu. Kwa hiyo ingekuwa tunaweka jeshi la polisi naye anagombea, tungesema kwa kweli mnambeba huyu mgombea wenu wa jeshi la polisi. Hapana. Sisi tunahakikisha tunatoa ulinzi kwa watu wagombea wa vyama vyote, yani mikutano yote ya kampeni yote, na kila mmoja tunamsisitiza azingatie miiko, taratibu na kanuni zetu ambazo zinatuhusu sisi jeshi la polisi. Na ndio maana tuko hapa. Wote ni binadamu, unaweza ukashangaa anakengeuka tu, na kama atakengeuka basi usimchukulie kwamba ni jeshi la polisi zima limekosea. Kwa hiyo tuko kwenye kurekebishana, lakini naamini kabisa kwamba kwa elimu ambayo tumekwishaitoa na ambayo tumekwisha elezana na askari wote, kuanzia mimi mwenyewe, ma OCD na maafisa wengine mnaowaona, mpaka askari wengine walioko kule wilayani wamekwisha pata elimu hiyo. Sisi jeshi la polisi, kwa maana ya makao makuu ya jeshi la polisi, mkuu wa jeshi la polisi afande IGP aliita makamanda wote Tanzania, tumekwisha pata hii elimu, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi walitupa elimu hiyo. Bado amekwenda mbali zaidi, mkuu wa jeshi la polisi ametoa elimu kwa wakuu wa polisi wilaya zote Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo hao nao wameshusha elimu hiyo, na sisi tuliopata tumeshusha huko. Kwa hiyo na kila siku kwenye mabaraza yetu ya kazi tunapeana hii elimu kwamba nini cha kufanya na nini cha kutokufanya kipindi hiki cha uchaguzi.
Kitu ambacho mimi naweza nikaomba ni kwamba hiki kidogo tulichokipata hapa kitatusaidia kwenye hili tukio la uchaguzi, lakini Sio hilo tu, kwa sababu hizi shughuli huwa haziishi. Sasa hivi tutamaliza uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini hivi vyama vya siasa vinaendelea na mambo yao. Yawezekana kuna mambo yatatokea ambayo sisi waandishi tutatakiwa kuripoti. Ninaamini kwamba hiki kidogo tulichokipata kitaendelea kutusaidia, lakini mimi naomba hivi vitu tuendelee kukutana na kukumbushana, kwa sababu waandishi wa habari kila mwaka wanamaliza vyuo wanaingia kwenye taaluma, na sisi hatuna platform ambazo zinatukutanisha mara kwa mara kwamba tutakuwa tunakumbushana haya maadili. Lakini kama tutakuwa tunakutana kama hivi, hawa wachache wanaokuja, yawezekana leo hawajaja wengi kwa sababu ya mambo yanayoendelea huko, lakini kadri watu watakapokuwa wanapata taarifa na tunakutana tunakumbushana, kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba tukaendelea kukumbushana na kubadilishana mawili matatu, ili tusiwe tunapotoka. Mimi hapa yawezekana hawa maafisa waliokuja nao hawa, kwa mimi naomba, tulishawahi kukutana tukakubaliana tutakuwa tunakutana, lakini sina hakika kama hili jambo limetekelezwa, kwa sababu nadhani toka tumekutana wakati ule, yawezekana mwaka unaelekea kuisha hatujakutana tena, na tulikubaliana tu tunakutana kila baada ya miezi mitatu. Kwa mimi naomba ikiwezekana tuwe na utaratibu wa kukutana na kubadilishana mambo kama hivi ambavyo tumekutana kama hivi. Sasa hivi mwakani tunaingia kwenye uchaguzi mkuu. Tumefanya kama hivi leo tumefanya, kuna watu wanafikiria kwamba ni zimamoto, na naomba nikuibie siri ya pande. Kuna watu mimi nimepata taarifa, waandishi wenzetu hawajaja kwenye hili tukio kwa sababu moja. Wameniambia kwamba mkutano tunafanyia wapi? BOT. Ulinzi wa BOT watu wanaofahamu. Wakasema leo Chadema wanazindua kampeni hapa Mbeya. Yawezekana ni mbinu zimetengenezwa, polisi wakatufiche BOT ili tusiende kufanya coverage la tukio la Chadema kuzindua kampeni. Sasa assumption kama hizi zipo na hatuwezi kuwazuia watu wakawa wanafikiri, na ukikuta mtu ana doubt, huo ndio ubinadamu wenyewe. Sasa huyo ndio tunaamini ni binadamu aliyekamilika. Sasa hao waliokuja hapa ni mashuhuda kwamba hatujaja kufichwa, bali tumekuja kupata shule.